Nikikurudisha nyuma kidogo, kuna tukio ambalo liliweza kutokea na liliweza kumake headline sana na lilitrend kutokana na watu wengi walishtuka ilikuwaje na nini ambacho kimesababisha tukio hilo kutokea. Ni tukio ambalo lilikuwa linamuonesha video ambazo za utupu za mwimbaji na mwigizaji anayejulikana kwa jina la Menina. Sasa hizi ni video ambazo zilienda sana viral, watu wakizungumza vitu vingi sana, watu waliongea vitu vingi sana baada ya video zile kutrend, na Menina ndo alikuwa anaonekana pale, yeye alikuwa ndo muhusika. Lakini pia kuna mtu ambaye alikuwepo naye kwenye hizo video ambaye alikuwa anasadikika ni mpenzi wake, kwa hiyo yeye hakuweza kuonekana, ila sura ya Menina ndo iliweza kuonekana kwenye tukio hilo, na video hizo ziliweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanajiuliza nani amefanya tukio hili la kuweza kusambaza video hizi. Lakini the end of the day kwamba kesi ikaweza kumrudia DC wa Insta anayejulikana kwa jina la Mwijaku. Watu wakawa wanasema kwamba Mwijaku yeye ndo atakuwa amezisambaza hizi video kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo watu walikuwa wamemtupia lawama hizo Mwijaku, na kila mtu aliweza kumtolea maneno ambayo yasiyofaa bwana Mwijaku. Kila mtu aliweza kuzungumza vile ambavyo yeye anavyofikiria, na kesi iliweza kufikishwa mahakamani na Mwijaku akawa anahudhuria mahakamani kutokana na hiyo kesi ambayo yeye alikuwa anatuhumiwa. Lakini pia leo Mwijaku ameachiwa huru na pia ameweza kuangua kilio hapo mahakamani baada ya Mwijaku kuweza kuonekana kushinda kesi hiyo. Tunafahamu kwamba kesi iliunguruma kwa muda mrefu kidogo, lakini mwisho wa siku leo ndo afueni ya kesi hiyo imeweza kupatikana tarehe 31 ya mwezi wa 5 2022, kesi hiyo ndo imeweza kusomwa today. Sasa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Mei 31 imemwachia huru Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku ambaye anakabiliwa na shtaka la kusambaza picha za ngono za mwimbaji na mwigizaji anayejulikana kwa jina la Menina. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Roda Ngimilanga amesema upande wa jamhuri imeshindwa kuthibitisha kwamba Mwijaku ndiye aliyesambaza picha hizo. Kwa hiyo kama unavyosikia, kama hakimu mkazi Roda Ngimilanga amesema kwamba upande wa jamhuri imeshindwa kuthibitisha kwamba kama Mwijaku ndiye aliyesambaza hizo video, kama baadhi ya watu walivyokuwa wanasema kwamba yeye ndo atakuwa amezisambaza hizo video kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wamejaribu kufanya uchunguzi, lakini mwisho wa siku kwamba jamhuri imeweza kuthibitisha kwamba na imeshindwa kugundua kwamba Mwijaku ndiye aliyesambaza video hizo. Kwa hiyo Mwijaku ameonekana kwamba kuishinda kesi hiyo ama kuibuka kidedea katika kesi hiyo baada ya yeye kuto kukutwa na tuhuma zozote za kuisambaza hizo video za ngono ambazo kama ilivyokuwa inasadikika kwamba yeye ndiye alikuwa mhusika mkubwa. Sasa mahakama ya hakimu mkazi leo Kisutu imeweza kutoa hukumu ya kesi hiyo na kumwachia uhuru bwana Mwijaku na aweze kuendelea na mbinge zake zingine. Kwa hiyo mpaka hivi sasa anavyozungumza na wewe kwamba Mwijaku hana tena tuhuma za kusambaza hizo video kama ilivyokuwa inasemekana hapo awali. Lakini pia Mwijaku baada ya kushinda kesi hiyo alionekana akidondosha machozi kwa uchungu kutokana na baadhi ya watu walimuona sio. Kuna muda ilifika Mwijaku alipoteza endorsement zake, watu walikuwa hawamwamini tena. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huko nyuma Mwijaku aliweza kuingia hasara kwa namna moja ama nyingine kutokana na hii kesi. Kwa hiyo leo ameweza kugundulika kwamba yeye siye muhusika na hana tuhuma kama hapo awali alipokuwa anatuhumiwa. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, unalipi la kuniambia kuhusiana na kesi ya bwana Mwijaku ambayo ilikuwa ikinguruma kwa muda mrefu kidogo na hatimaye Mwijaku leo kuweza kuibuka kidedea na kuto kukutwa na tuhuma za kule YouTube? Lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name on the MRC. Nite Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Good day.